Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa azka salawati llahi wa taslimatihi ala almab'uth rahmatan lil alamin wa hujjati llahi ala alkhalqi ajma'in nabiy arrahma wa imam alhuda alayhi afdalu salati wa atammu taslim. Uhayikum bitahiyati alislam alkhalida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala ash-sha'ir الدكتور صالح فاضل السامرائي: فداء رسول الله روحي رخيصة وأهلي وأبنائي وأفديه بالأب، فداء له مالي وما ملكت يدي، فذاك قليل أن يساق إلى النبي، ولو خطرت في القلب خطرة ممسك لقلت تأدب أيها القلب للنبي، حذاري حذاري أن تزل بقطرة، فذاك رسول الله ذاك هو النبي، قليل هي الدنيا تساق بأسرها وتلقى بما فيها لدى قدم النبي. صدق الشاعر. Hadirin, nakosa kujitanua kutokana na mabwana waliokaa hapa kama nilivyotangulia kusema mchana, lakini Sheikh Muharram hizi anga zangu Sheikh Samiri anazijua, na haya ni mapigo yake niliyomrithi yeye kumrithi kutoka kwa shekhe wake au mwalimu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana kila majal katika hadhara hizi, lakini Ibn Athaillah Sakandari anasema maneno mamoja katika hikma zake min hikami al-Ataiya: tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridati al-ahwali. Tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridati al-ahwali. Zimekuwa namna mbalimbali za matendo, za jinsi ya matendo, kwa kuwa naui mbalimbali za yale mapitio ya ahwali. Tunafahamu ya kwamba wanazuoni wetu wa tarika wanatuelekeza kuna kitu kinaitwa ahwali na waridat. Waridat ni hizo hizo ahwali. Idhafa ni ya bayani labda hapo Sheikh Samir utaniambia baadaye, najua utaniita tu. Lakini waridat ni yale mambo mazuri kwa itifaki ya wanazuoni wa tarika yanayokupitia wewe kwenye moyo wako. Yale mambo mazuri yanayokupitia kwenye moyo wako ndio waridat al-ahwal. Lakini tukienda na khilafu, kuna mambo mabaya yanayokupitia katika moyo wako pia vile vile, na haya mambo yanasababisha kutengeneza moyo au kuuharibu. Yakisababisha kuutengeneza moyo wako, ndiyo yanaingia kule kwenye hukumu ya waridati al-ahwal. Lakini pia yakisababisha kuuharibu moyo wako, pia yanaingia kwenye hukumu ya kilugha katika waridati al-ahwal. Na umma leo tunaosema ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam umebadilishwa na waridati al-ahwal mbaya. Hali mbaya zinazopita katika nyoyo zetu zimebadilisha umma, na umma hauwezi kubadilika ila ni kwa kubadilika mtu mmoja mmoja kwanza.
Na huyo mtu mmoja mmoja hawezi kubadilika tu, ila ni kwa kuanza kubadilika na moyo wake kwanza. Inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo wako kwa kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima utabadilisha viungo vyako, kwa sababu moyo ndio sultanul jawarih. Na kwa nini moyo wako umkose Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni kwa sababu ya zile waridati ahwal, katika kuambiwa kwamba kumsifu mtume ni shirki, ni bid'a, ni haram, ni kadha wa kadha. Zile ndio waridati ahwal zinausababisha moyo wako kutomuingiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moyo ambao hauna mtume ni moyo ambao hauna matulizano. Na kama moyo utakosa matulizano, basi na kiwiliwili kitakosa matulizano. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Dhikrullah haiji ila kwa dhikru nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo alikwambia Mungu ni nani. Lazima umtaje yeye kwanza, ndiyo umjue yeye ni nani kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nyoyo hazina dhikrullah kwa sababu ya ahwali alwaridat. Tufanye nini? Je, tupo katika usawa? Hapana, hatuko katika usawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hilaku ummati fi shay'ain tarku ilmi wa jam'u almal. Kuangamia kwa umati wangu kupo ndani ya vitu viwili, kuiacha ilmu na kujikusanyia mali. Kuiacha ilmu ni kuwaacha wanawazuoni, kwa sababu wanawazuoni ndio waganga wetu leo. Natumia lugha ya Kiswahili sanifu kuliko kusema ndio madaktari wetu, ndio waganga wetu leo. Kuna msemo unasema alulamau atibau hadhihi lumma wa dunya dauha. Wanazuoni ndio madaktari, ndio waganga wa umma huu, na dunia ndio maradhi ya huu ulimwengu. Kwa hiyo kuacha wanazuoni ni kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuacha wanazuoni ni kumwacha mtume vipi? Alulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ni warithi wa mitume. Aliyekwambia hivyo, ukiwaacha wale aliyokuambia kwamba hawa washike ni warithi wetu, umemwacha nani? Natija, umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimwacha mtume mubasharan, umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Ibn Ata'illah Sakandari anasema madha wajada man faqadak wa malladhi faqada man wajadak. Amepata nini aliyemkosa Allah na amekosa nini aliyempata Allah? Madha wajada man faqadak wa malladhi faqada man wajadak. Ndio Ibn Ata'illah Sakandari atuambia. Lakini pia kuna mshairi anasema likulli shay'in idha faraktahu iwadh wa laysa lillahi in farakta min iwadh. Kila kitu ukifarikiana nacho kina badali, lakini Mungu ukifarikiana naye hana badali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.